Mimi katika uongozi wa rais wetu mwanamke ambaye anaongoza nchi yetu ya Tanzania, ni mwanamke ambaye ana msimamo mzuri. Ni mwanamke ambaye ana utetezi. Tumemuona huyu mwanamke ana msimamo mzuri, amewasimamia na wale watu ambao walistaafu kazi, amewarudisha kazini, hata malipo yao wamelipwa. Kwa hiyo huyu mama ni mtu mtetezi mzuri sana, hana ubaguzi. Ni mama ambaye kwa kweli tunamtegemea katika nchi yetu ya Tanzania. Sikukuu yetu ya kina mama ya nchi yetu ya Tanzania, amesimama kweli kweli katika nchi hii akitutetea sisi wakina mama, akiwatetea wajane, akiwatetea na baba ambao walifiwa na wanawake. Ni mama ambaye amesimama kweli kweli katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba aendelee na uongozi huu wa kuongoza nchi yetu hii. Kutoka kwake kitu ambacho tunategemea kwamba tuungane naye pamoja. Yale ambayo anayatangaza, anasisitiza kwamba sisi tumsikilize na tumsikilize, tuweze kuyasikiliza yale ambayo anatutangazia, tusikiuke, tusiende nyuma na matakwa yake, tusimame pamoja naye. Kwa hiyo tunajua kwamba ni kiongozi mzuri ambaye kweli anaweza kaongoza nchi hii. Yule ni mama mwanamke, ni shujaa. Ni mama ambaye kweli amesimama katika nchi hii kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo mama huyu ana msimamo mzuri.
Kwanza nikianzia kwa upande wa kanisa, mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa upande wa kanisa. Manake kanisa bila mama halitaenda. Kiangalia kwa jinsi ya mabinti, vijana, kwa sababu mama ndio kiongozi wa familia. Mama akitetereka basi na familia inatetereka. Kwa kweli kwa uongozi wa Mama Samia, yani inazidi kutupa nguvu wanawake kwamba tunaweza. Kwamba ilikuwa zamani walikuwa wanasema wanawake ni watu wa chini, lakini kwa sasa hivi wanawake tunaweza. Kiongoza Mama Samia anapotimiza kama jana siku zake 100 za uongozi, kwa kweli inatupa nguvu, si kwamba wanawake hakuna kitu kinashindana kwa mwanamke. Mwanamke akisimama kila kitu kinaenda vizuri. Mwanamke ukisimama hata kwenye nyumba yako mwenyewe ukasimama vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Tuendelee kumpa sapoti kwa yale anayoyafanya, tuzidi kumpa sapoti kwa yale anayofanya katika nchi yetu ili iendelee. Mama akisimama nchi itaenda vizuri tu. Yani tunaamini katika hilo. Tunaombea zidi kufanya vitu vizuri zaidi ili ionekane kwamba wamama wanaweza.
Sikukuu hii ya kina mama tunaifanya mara moja tu kwa mwaka. Huwa ni mwezi wa 6 ndio tumepewa mwezi wetu huu kwa ajili ya sikukuu ya hii ya kina mama. Hasa lengo kubwa ni kuangalia maendeleo ya kina mama katika ushirika huu. Wamefanya nini? Nini ambacho hawajafanya? Wamelenga kitu gani? Mipango yao ya maendeleo, kwa sababu kama unavyojua tena, kanisa linasimama kama mwanamke akisimama ndio kanisa linasimama. Mwanamke ndio nguzo ya kanisa lenyewe. Sisi ndio viongozi, sisi ndio tunaosimamia mipango mingi sana. Sisi ndio waandawaji wa wageni. Mipango yote ya maendeleo katika kanisa linategemea mwanamke. Mwanamke akisimama na kanisa nalo linasimama. Yaani kwanza kabisa nimpongeze sana Mama Samia. Lile ni jembe bwana. Alafu nilifurahi sana siku ile aliposimama akasema hivi, sio kwa jinsia kwamba niliyesimama hapa ni mwanamke mwenye jinsia ya kike lakini ni kiongozi, kwamba ametupandisha hata sisi wakina mama, wanawake wote. Tumekuona kama Mama Samia ni mwanamke ambaye mwenye nguvu. Mama Samia anaongea taratibu kama mtu ambaye hataki kuongea, sauti ya kubembeleza ya mama na mtoto, lakini ni jembe, ni mama mwenye busara, ni mama ambaye ameshika kwa kwetu. Kwa historia ya taifa letu hatujawahi kuwa na kiongozi wa ngazi ya juu namna hiyo mwanamke, lakini tumeona huyu mama anaweza, na sisi wanawake wote tuko nyuma yake sasa hivi na tutampigania huyu Mama Samia. Ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Ukimwangalia utamwona ni mtu wa kawaida, lakini kumbe kichwani aliumbwa kwa ajili ya uongozi. Hakika kweli huyu ni mama, na tunasema kwamba amepikika miaka aliyokaa na Magufuli, amepikika vilivyo, anastahili hata kushika nchi, anastahili. Hata sisi tuko nyuma yake, hatumwachi Mama Samia. Tunampongeza sana katika uteuzi wa madisi ambao ameteua. Ameongeza nafasi kubwa sana, amempa mwanamke. Anajua kabisa kwamba nikiwapa wanawake hawa wako nyuma yangu na wewe wataniangalia. Hakuwapa kwa sababu ya jinsia yao, amewapa kwa sababu ya uwezo wao. Na tunajua kwamba sisi atatuangalia. Alivyokaa na wakina mama pale Dodoma, wametuwakilisha na sisi. Tunajua kwamba Mama Samia ana mpango mzuri sana wa sisi na tutafika mbali sana. Anamwangalia mwanamke huyu ambaye anashika familia, amwendelezeje.
Hasa katika mipango yetu ya ujasiriamali, najua kwamba atatuangalia sana, hata tuacha mama yetu huyo, hata tuacha, kwa sababu kila siku na kila leo lengo lake ni kwamba mwanamke afaulu, mwanamke aangalie, aonyeshe uwezo wa mwanamke. Na sisi sasa tusimwangushe, tusibweteke akina mama, tuangalie, tufanye ili tumuinue, ili mama yetu huyu aweze kuja. Kumbe jamani, hawa wanawake sio kwamba nawapendelea, isipokuwa wana uwezo kichwani. Na nikwambie, mwanamke akifanya kitu akidhamiria, anakitimiza kuliko hata mwanaume. Wanaume jamani, angalieni huyu mama, mwe nyuma yake, mwangalieni Mama Samia. Hili ni jembe, Mungu ametupa zawadi hii nyingine tena. Amemchukua Magufuli ambaye alikuwa zawadi, lakini ametupa zawadi nyingine kubwa sana. Mama Samia, big up sana. Endelea hivyo hivyo mama, tuko nyuma yako, hatukuachi.